Asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao nimepata neema na kibali hiki kuja mbele zako, lakini leo nikiwa na ujumbe maalum unaosema ya kwamba maombi ya kufunga maalum kwa ajili ya kuliokoa taifa la Tanzania, lakini pia hata kama si kuliokoa, walau Mungu afahamishwa kwamba tuioneshe mioyo yetu ama nionyeshe moyo wangu ya kwamba jambo hili ama mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi hii si ya utu na ubinadamu na si ya haki. Mimi kama mimi mtu wa Mungu sifurahishwi nayo, na ndio maana leo nimependa nikujie ya kwamba leo ikiwa ni siku nadhani toka Alhamisi kilikuwa ni chakula cha mwisho kwangu, na sasa hivi nikiwa naendelea nayo, leo ni Jumapili, bado nikiwa kwenye mfungo wa kumwambia Mungu afanye jambo juu ya taifa hili, afanye jambo juu ya watawala na waliopo hawa ambao bila shaka ni kama wanajinufaisha wao, lakini wengi wanaumizwa sana, wengi wanaumia sana, wengi wanalia machozi kwa sababu ya uongozi uliopo, lakini wao wakijiona ya kwamba ni kama wanaongoza vyema. Sasa mimi nimemwambia Mungu katika maombi haya ya kwamba Mungu, kwa namna yote ile, kwa namna ambavyo nimejitoa dhabihu ya kwamba walau chakula nikiweke pembeni kwa muda uweze kujulikana, kwa sababu ziko nyakati ambazo watu wako walikuomba kwa muda mrefu, walikuomba lakini walipoona ni kama utokei, basi walibidi watumie nguvu nyingine ya ziada ama mbinu nyingine ya ziada ambao huenda kwa hiyo waweze kuonekana, lakini pia usipoonekana bado nitaendelea kupambana kwa namna yote Mungu aweze kuonekana, kwa sababu kiujumla ni kwamba wanadamu tunaumia sana. Sasa nikusomea katika andiko la Mathayo sura 17 mstari wa 21. Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haya ni maelezo ya Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Sasa na mimi kwa namna ama kadri ambavyo tumeendelea kumwambia Mungu ya kwamba aonekane juu ya taifa hili, lakini bado tumeona ya kwamba ufumbuzi ni kama haujatakiwa ama hujapatikana ni kama kwa namna ambavyo ilitakiwa. Si kana kwamba tumekata tamaa kufanya hivyo, bado nafasi hiyo ipo na bado tunazidi walau kutafuta mbinu na ufumbuzi ya kwamba Mungu aonekane kwa njia ipi. Lakini katika kuchunguza maandiko na maneno ya Mungu nikaona ya kwamba ni vyema pia niutoe mwili wangu kwa ajili ya kuliokoa taifa hili. Sasa mimi niseme ya kwamba kwa hapa nimeamua kufanya hivi ili Mungu aonekane. Nami nitasema tu nitaenda kuomba kwa hapa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu tunayekutegemea. Wewe ni Mungu uliamini katika haki, uliamini katika utu, uliamini wanadamu wote kuwa sawa. Na ndio maana katika maandiko yako mengi umesema kwamba ulitufanya wote kwa sura yako, kwa kupenda nani aonekane kuwa bora kuliko mtu mwingine. Lakini tunavyoendelea kuangalia Mwokozi katika utawala huu ambao Jehova anaendelea kuonekana juu ya taifa hili ambalo linaumiza watu wengi sana, lakini na watu wengine kujiona ya kwamba wao ndio bora kuliko wengine, na kuomba Mungu wangu ninayekuabudu, niliyekusikia na kukuona kwa mengi, niliyekuona Mungu kwa mengi, kaonekane Mungu mkono wako Jehova kazidi kuonekana juu ya viongozi wao watawala hao waliopo, kajizilishe kwa namna ambayo Mungu alitoa katika maeneo mengi ya watawala ambao walienda kinyume na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kufuru hii ambayo inaendelea juu ya taifa hii, tazama Bwana, watu wengi wanaendelea kuumia na kuteseka, lakini Bwana, watawala wetu na viongozi wetu ni wao wanakaa wakiamini ya kwamba wao wanaenda sawa sawa, lakini watu wengi wanaumia sana na kuendelea kuteseka. Wanatumia vibaya rasilimali za nchi ambazo zinapelekea watu wengi kuishi kwa machozi na kwa taabu kubwa, kiwango ambacho Mungu huenda kama rasilimali hizo zingesimamiwa na mtu mwenye haki na utu, wanadamu wengi wangeishi kwa raha sana. E Mungu, kwa maombi ambayo nimefunga, kwa maombi ya Mungu ambao nimejitoa kwa ajili ya kuliombea taifa hili, ambao nimeona ni vyema chakula nikiweke mbali na mwili, lakini pia nikusii katika maelezo uliyoandika katika kitabu cha Mathayo sura 17 mstari 21, lakini kwamba lakini namna hii haiwezekani ama haiwezi kupata ufumbuzi ama haiwezi katoka ila kwa kusali na kufunga. Nami Bwana nimeamua kutoa mwili wangu kwa ajili ya mkono wako uweze kuonekana juu ya taifa hili. Tukumbuke Mungu, usituache. Najua Bwana uliamini katika haki, na sisi ikiwa tumesimama katika haki, tazama Bwana, tukiwa tumesimama katika haki na unaamini katika haki, sasa Mungu ajizirishe kwa mapenzi ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la yako Mungu nakusihi, kwa jina lako na uwezo wako, e Bwana, tuokoe Baba na mitego hii na mikono hii ya watu wa uhalifu ambao wanatuumiza, wanaoumiza watu wako na kuweza kujinufaisha wao. Nikushukuru Mungu, isema asante katika jina la Yesu, amen. Mimi niseme ya kwamba hata kama haitaweza kuwa, lakini napenda tu jambo moja ambalo litambue ya kwamba moyo wangu haufurahii kuona ya kwamba wapo wanadamu ama watu ambao wanaishi Wakiwa wamejamaisha ya kwamba wao wenye ni sawa kuliko mtu mwingine. Katika haya niseme ya kwamba Mungu aonekane na kuweza kuliokoa taifa lake. Kwa haya niishie hapa, nami niseme ya kwamba Mungu hata kama atanyamaza, lakini nia yangu aijue ya kwamba ilikuwa ni hiyo ya kwamba wanadamu wote tuishi tukiwa sawa, asionekane nani bora kuliko mtu mwingine. Niseme ya kwamba niishie kwa hapo. Amen.